Anamuita mtume, ha? Anaoa mtoto wa mwanawe, ha? Mwanawe wa kupanga anamuoa. Hamuoni kama huyu anavuruga maadili hivi na hivi, kama unavyojua tena. Pale Mwenyezi Mungu akaleta aya kabisa katika sura ya 33. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, anatuambia sisi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, huyu Muhammad si baba wa mmoja yoyote katika wanaume wenu hapa Maka, walakin Rasulullah, lakini huyu Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni mtume wa mwisho. Kwa hiyo swala hili la abnau tabanni kuanzia pale ndio likawa limekufa, lakini mtume alilikuta na yeye mwenyewe alikuwa naye mtoto wa kupanga. Kwa hivyo kazikuta mila nyingi tu, mtu akipata mtoto wa kike anakasirika, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi. Wakati mwingine anaweza kumchukua akamtupa, au akamchukua akamfukia ardhini hali ya kuweko hai. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuwakomboa wanawake. Uislamu umekuja kuwakomboa wanyonge, sio kama wanavyosema watu wengine, Uislamu unanyanyasa wanawake. Angalieni katika mirathi, walidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanaume anapata mirathi kama wanavyopata wanawake wawili. Kama kuna milioni 1, basi kuna watoto watatu, wawili wanawake, mmoja mwanaume. Huyu mwanaume anachukua 500,000 peke yake, na hawa wanapata 250,000 kila mmoja. Hamuoni kama Uislamu unawadhulumu wanawake na unawanyanyasa? Jawabu, wewe hujauelewa Uislamu. Waulize Waislamu wakuelekeze dini yao ilivyonyoka. Pale kuna kitu kinaitwa arruya almustaqbaliya, mtazamo wa baadaye. Mtazamo wa baadaye kivipi? Yule atakuwa kisharithi na wale washarithi watakwenda kwa waume zao, watawaambia tumeenda, kaka kapata 500,000, mimi nimepata 250,000, na dada naye kapata 250,000. Ndio hivyo. Ziko wapi? Mume anauliza. Hizo hapo. Basi ngoja nizichukue tuongezee biashara yetu. Hapo hakuna cha biashara wala nini, pengine anaenda kuongezea aoe mke mwingine. Kwa hiyo akina mama kwa baba zetu wanakuwa na mahaba makubwa, yuko tayari yeye kutoa haki yake yote akampa mumewe. Sasa basi, yule kaka yao huku nyuma huku, zile 500,000 atafanya ukarabati nyumba yao ile. Ikitokea bahati mbaya kaachika mmoja wapo, anakuja kesha mwekea chumba cha kulala mle katika nyumba yao. Yeye pesa zake zile zile 500,000 alikarabati nyumba ya kwao, ili wale wakitokea na problem yoyote, si kwa kuachika tu, hata kama wakija tu kama wageni, wanapo pa kulala pamerekebishwa na kaka yao kwa pesa zile zile za mirathi. Yani ina maana Mwenyezi Mungu kawahifadhia wale kupitia kaka yao. Hiyo ndio inaitwa arruya almustaqbaliya, mtazamo wa baadaye. Kwa hiyo ukiangalia hii kwa umakinifu mkubwa, kwa umakini mkubwa, unakuja kukuta kwamba Uislamu unaangalia hapa na pale, hauangalii hapa tu peke yake. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu ni kiongozi ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya walimwengu wote. Mtume ni rehema kwa walimwengu wote, watu wote ni mtume wao, hata wasiokuwa Waislamu ni mtume wao, kwa sababu hizi ni zama zake yeye.
Hakuna mtume atakayekuja baada yake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume mwingine mpaka kiama kinakuja. Na hata ukisikia Nabii Isa atakuja, atakuwa ni ummati Muhammad. Haji na cheo chake kama Nabii Isa, anajulikana tu alikuwa nabii, lakini atakuwa ni mmoja katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawahusia mimi Waislamu na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kumfuata mtume, kufuata mafundisho yake. Ukimfuata Mtume Muhammad duniani utakuwa mtu mzuri na akhera utakuwa mtu mzuri, kwa sababu tabia za Mtume Muhammad ni tabia tofauti kabisa na watu wengine. Ndiyo maana akawa kudwa na uswa, akawa kiigizo. Watu wote wanatakiwa wamwige yeye, yeye ni kama dira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu katika maisha yote ya Mtume Muhammad ni kiigizo kizuri, lakini si kwa kila mtu. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ni yule mwenye kutarajia kukutana na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, akawa anamkumbuka sana Mwenyezi Mungu, huyo kwa mtume, kwa huyo ndo mtume kiigizo chake. Mtume anakuwa kiigizo cha huyo mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kutarajia kuwa iko siku atakutana na Mwenyezi Mungu, iko siku ataiacha dunia, atakwenda akhera, atakwenda, atarudishwa, atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu anakuwa kiigizo chake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mwenyewe akatangaza kabisa, akasema wazi wazi kwamba la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bih, hawezi kuwa mmoja wenu muumini wa kweli mpaka matamanio yake yawe yanafuatana na mafundisho niliyokuja nayo mie. Wewe ukitamani kitu fulani unatakiwa uangalie mtume aliishi nacho vipi hicho kitu, sio uishi tu kama wanavyoishi wanyama. Hapana, ukitaka mwanamke lazima ufate process, uende ukampose, umuoe, sio kama wanavyofanya watu wengine walioghafilika na Uislamu kwamba mtu anachukua tu mwanamke anakaa naye kama wanavyofanya wanyama. Hapana, tumekuja kuondoshwa tabia za kinyama